Asante. Ninaitwa Lulu Sakafu, ni mama wa watoto watatu, Wilihelimina, William na Luther King. Lakini pia kitaaluma mimi ni daktari wa binadamu. Binadamu katika uchunguzi, maana nimebobea katika shughuli za uchunguzi, radiolojia. Kwa sasa angalau nimepoa, lakini nikipata taarifa asubuhi na rafiki yangu tulisoma wote kuanzia ulevo na tumekuwa marafiki in touch. So alifiwa na babake juzi. Kwa hiyo jana nilikaa msibani, nikarudi kidogo late asubuhi, tuko na Mina tunakunywa chai. Nikamwambia wewe wahi kwenye darasa, anakojifunza kushona sasa hivi, maana niliona hii asikae tu bure, ajifunze kitu, kwa hiyo anajifunza kushona. Na mimi ninawahi msibani kwa sababu tunazika leo. So tukaondoka tukaachana. So nikiwa na drive niko nafikiri karibia karibia goba goba hivi. Kaona anapiga simu ya kwanza sikupokea, akapiga ya pili sikupokea. Nikasema mimi na disturbing, anajua niko safarini, afu bado anapiga simu. Mwisho nikamwambia let me pick it. Ananiambia mama, matokeo yametoka. Nikamwambia okay. Ehe, kwako yanasemaje? Mama, number 3. Nikamwambia sijakuelewa, number 3 ndio nini? Hebu ongea taratibu maana unaongea fast sikuelewi. Mama, matokeo yametoka. Ehe. Mimi watatu, wewe watatu au shule yako ya tatu? Mimi watatu, wewe Wilihelimina watatu kati ya wasichana? Hapana. Watatu overall. Watatu overall? Do you, yani unaelewa unachokisema? Mama naelewa anachokisema. Nikamwambia umepata wapi matokeo? Matokeo amenipigia mwenzangu rafiki yake. Amepata wapi matokeo? Yanatangazwa YouTube. Don't be too excited. Let's wait until it's formal out. Mama, it's formal out. Nikamwambia okay. Ongea na mwanangu but let's wait. So I was not all excited. So ngoja nisubiri kwanza. Sijui kwanza anamfanyia plank, sijui inaitwa plank. Alafu you are all excited kumbe it's just a plank. Let's wait. Kwa hiyo nikaenda, sijaenda mwendo mrefu, kama 10 minutes later naona mkuu wa shule ananipigia simu. Nikapokea, mama hongera. Nikamwambia so this is real. Akaniambia yes, umesikia Wilihelimina watatu? Nikamwambia nimesikia watatu, watatu kati ya wasichana. Nikamwambia hapana, watatu kitaifa. Kitaifa? Yes. You mean overall? Yes. In all of Tanzania? Yes. Nikamwambia thank you. Asante mwalimu kwa malezi mema na kulea na walimu wengine wote, fikishia shukrani zangu. Tukaachana na yule mwalimu. Sasa najiuliza, niendeshe gari niende msibani, niendeshe gari nirudi nyumbani. Nikapull aside kwanza, nikapaki pembeni. I'm so excited, yani I couldn't stop my tears. I'm like, what God have you done? This is God. God. Ah, so it's real. Okay. Mpaka Sister Vina akapiga. This now is it's real. Basi mwisho nikapull, maana mama ananisubiri na mtu mwingine ananisubiri twende wote msibani, so I cannot just come back. Inabidi niende. So I just have to pull myself, naendesha gari. Yaani kwenye gari nasikiliza gospel, nikiendesha gari nasikiliza gospel, nasikiliza his gospel. But I can't help the tears are just coming. Mpaka nikafika mahali na wapiki wale watu wananiambia why are you crying? Like kama unafikiri ule msiba umenitouch sana. Nikamwambia no, it's not msiba. Wilihelimina is number 3. Actually it was my mom. My mom was like, what? My grandma, you mean my grandson? Yeah, my granddaughter. Mpaka nimekuwa mixed. Nikamwambia yes. Mjukuu wako, mjukuu wangu we. He. Leta hizo simu. Mama akachukua simu. Wewe endesha gari. Kwa hiyo mama nao akachukua simu yangu na yake. Anaanza kupigia kila mtu. Dada zangu, kaka zangu wote, anambia jamani, I have breaking news. Breaking news. Nini? Wilihelimina is number 3. Wilihelimina is number 3. So bibi is all excited, everybody is all excited. Mama yake yuko wapi? Tunaenda msibani. So that's how it find me. Nikamalizia nikaenda msibani. Kafika msibani, yeah, I have to be sorry but phones keep coming na messages na nini. Tukaaga, mwisho nikamwambia mama, I think I just want to go home and be with Wilihelimina. Mama ananiambia sasa msiba hujaisha. Nikamwambia if you are staying basi mimi nitakuacha, lakini naona I'm becoming restless minute after minute, let me just go home. Ukawa ndo muda wa kuaga, bahati nzuri, kwa hiyo tukaaga, tukaondoka. Kwa kweli ninawashauri wazazi, kitu cha kwanza, kila mtoto au kila mtu ana kipaji chake, na mafanikio ya kila mtu hayapimwi na maksi za shule. Kwa hiyo inawezekana mwingine hayuko vizuri kwenye biology, hizo maksi za shule, hesabu na nini, lakini yuko vizuri kwenye area nyingine.
Kwa hiyo kama mtoto hakufanya vizuri, mzazi asisikitike, aangalie mtoto wake, explore mtoto wake yuko vizuri kwenye kitu gani kingine, amdevelop kwenye hicho kitu. Kwa sababu hata mimi leo nafurahi mwanangu amekuwa watatu kitaifa, lakini sio kwamba has been almost always smooth. Kuna siku alikuwa anakuja hajafanya vizuri, hajafanya vizuri kabisa. Ninamtia nguvu, ninamshauri, ninamshawishi kwa sababu elimu ni msingi, angalau elimu ya kidato cha nne ni msingi. Soma, nampa mbinu za kusoma. Nakumbuka mara mwisho alivyokuja, katika mbinu nilimpa, nilimwambia jitahidi kupumzika. Naona like you are stretching yourself too much. Hebu jaribu kuwa na muda mwingi wa kupumzika kuliko wa kusoma. Geuza ratiba yako. Nafikiri alifuata, maana nimeona matokeo mazuri. Kwa hiyo natumaini alifuata. Kwa hiyo pia mzazi ajaribu kuona mtoto wake, amshauri ya kutokana na talent mtoto alionayo zaidi, ya explore zaidi. Asifikiri tu kwamba amefeli shule atafeli maisha, sio kweli. Nimeona watu wengi ambao hawakufanya vizuri mitihani ya shule ya kidato cha 4 cha 6, lakini kwenye maisha wanafanya vizuri tu vitu vingine.
Nukta TV,